Na kikubwa ambacho tunaonyesha ni vitu mbalimbali ambavyo vimeletwa na mama, na wanaonyesha pia wanamuunga mkono mama kwenye sensa. Na kikubwa bwana, tunataka tuzungumze naye mawili matatu. Sasa hizi mama mzima.
Nzuri, mzima.
Kwanza nikupe hongera bwana. Hivi viatu umetengeneza wewe mwenyewe?
Tumetengeneza wenyewe.
Na mama yangu pale.
To salama tu.
Habari yako? Unaitwa mama nani?
Naitwa Mariam.
Mama Mariam. Hebu tuambieni sasa, hivi vitu vyenu hapa mpaka vimefikia hapa, mna kampuni au mnatumia nini?
Tupo kwenye vikundi.
Mpo kwenye vikundi? Mko wangapi?
Tupo watano.
Mko watano. Na hiyo vikundi vimewezeshwa na serikali au ni nyinyi wenyewe tu?
Ni vya serikali.
Ni vya serikali. Mnatokea wapi?
Tunatokea Temeke.
Wow. Jamani, mama zetu hao hapa bwana na batiki hapa. Kama tunavyoona nguo za batiki, tunaona kuna viatu vizuri kabisa vya Kimasai, ni OG kabisa vigumu. Shilingi ngapi viatu?
Shilingi 12,000.
12,000. Mbona bei rahisi? Mimi nilijua utasema 20,000 mama.
Tunatengeneza wenyewe, tuna mashine ya kutengenezea viatu.
Mna mashine zenu. Na zile batiki
Batiki 15,000.
15. Hivi ni nini?
Hivyo ni viungo vya chai, kuna viungo vya mchuzi, kuna biriani masala.
Kuna biriani masala iko wapi? Biriani kwenye ubwabwa hapo.
Hii pilau masala.
Hebu nionyeshe mama, nionyeshe mama.
Hii biriani masala.
Hii biriani masala. Okay, shilingi ngapi?
Shilingi 2500.
Ewe mtazamaji wa Fresh TV bwana, mama wapo nao wameamua kutoka nyumbani na wameamua wajikwamua kwenye maisha ya kuweza kusaidiana na familia, kuweza kuwasomesha watoto. Wameamua nao wajitahidi wafanye hichi. Mama, mimi nataka uniambie changamoto zipi ambazo sasa hivi mnakutana nazo kwenye kikundi chenu?
Kwenye kikundi chetu.
Labda kuna changamoto gani ambazo mnakutana nazo? Tuongee na mama bwana.
Changamoto zilizokuwepo kwenye vikundi ni kuwa watu wengi kujitoa wamekuwa ni wazito. Yaani tuseme kwa wastani, uthubutu ndio kitu kikubwa sana.
Mbona hisi kwa nini usubutu umekuwa mgumu sana mama?
Ni ugumu tu wa maisha.
Ugumu wa maisha eh? Okay, lakini mbona nyie mnajitahidi kama hivyo, mnatengeneza viatu mnauza, si vinatoka lakini
Viatu vinatoka, lakini kila mtu biashara inahitaji uvumilivu. Kuna wengine uvumilivu ule unawashinda. Kwa sababu unaweza kwa mfano kama leo tumekuja, tumekaa hapa bado hatujauza hata pea moja. Mwingine anaweza akaona hivi akaona sasa kuna faida gani ya kuwa anatengeneza kitu kinakaa ndani?
anapoteza muda. Kwa hiyo unasema ule urahisi wa watu kupenda vitu kwa haraka haraka, si ndivyo?
Anapoteza muda.
Okay, mimi
Anataka kwa mfano kama amekuja hapa kwenye tamasha kama saizi kashamaliza anaondoka. Lakini kusema akae toka asubuhi mpaka saizi hajauza kitu chochote na saizi anakubali tena aendelee kukaa, huo uvumilivu wengi hawana.
kikundi chenu mlikuwa ngapi?
Sisi tulikuwa 10.
Bwana, kwa hiyo mmebaki watano. Na kweli hapo uvumilivu umewashinda jamani. Mimi nashukuru sana na niwatakie kila laheri kwenye hichi ambacho mnachokifanya wazazi wangu.
Haya, asante.
Mungu atawabariki.
Amina.
Haya, kama nilivyowaambia bwana, kutoka hapa viwanja vya Leaders bwana, tuko na kina mama, tumeona ni wajasiriamali ambao wamepambana kwenye kikundi chao na serikali imewasapoti, wameweza kupata miradi yao. Lakini kikubwa bwana, tunaona kuna wamama ambao wanaendelea pia kuonyesha hapa hapa kwenye viwanja vya Leaders, wanaendelea kufuma vitu vyao, na kikubwa ambacho nataka nikuonyeshe hapa ni huu mkoba ambao umetengenezwa kwa kupitia vitu au mikono ya huyu mama, umetandikwa Tanzania na una bendera ya Tanzania, na kikubwa pia kuna kitu hichi hapa ambacho likoja kiona pia kina bendera ya Tanzania. Hawa ni wakina mama wanatumia mikono yao kuweza kutengeneza bidhaa mbalimbali na kuweza kuonyesha pia wana appreciate uwepo wa kina mama Tanzania. Mama, sasa hizi mzima, hongera bwana.
Safi, mzima. Asante.
Hii kazi umeanza kuifanya una muda gani mpaka sasa?
Na miaka 3.
Una miaka 3. Kuna kitu chochote umeona kimebadilika kwenye maisha?
Yes. Ndio.
Unamwambia nini sasa mama ambaye yuko nyumbani na analalamika anaachiwa shilingi 2000?
Chelewa wapi? Wanawake sasa hivi ni kutoka.
Wanawake ni kutoka. Na mama yetu anatuonyesha kabisa kwamba mnatakiwa mtoke.
Piga mwingi. Mama amekuwa kielelezo. Kwa hiyo wewe unabakije nyuma? Baba hajaacha mahitaji, leo hana, natoa mimi. Kesho akileta tunasaidiana majukumu. Wote tunachangia.
Sawa. Huu mkoba shilingi ngapi?
Huu mkoba unauza 25,000.
Mbona bei rahisi hivyo jamani?
Umeona eh?
Bei rahisi sana.
Sana, lakini tuna kazi nzuri mno. Ukiangalia mwenyewe unaweza ukaona kazi za mikono zilivyo nzuri. Mwanamke anasokota.
Hebu tusogee.
Unaona tunavyofanya. Hii ni pochi imetengenezwa kwa mikono na unaona pale mama anaendelea kusokota.
Ndio. Ndio.
Tunatengeneza hizi kwa ajili ya Yes, kiolda.
Kuwekea funguo za gari. Hebu nikuulize huu mkoba huu mama, ni shilingi ngapi huu?
Tunauza 55,000
Bwana hii kwa nini msiuze raki huu? Kwa sababu kuna vitu mmevitumia vya gharama unajua.
sana, na huu mkoba unaubeba mpaka unauchoka, unautupa au unauchoma moto.
Achana na ile mikoba ya kinaniu ile bwana ya kidijitali.
Asante, ukibeba mwezi umeisha, lakini mkoba kama huu wonders, yani kwanza unakuwa unique.
Bwana huyu mama anaupiga mwingi sana unajua, kwa sababu nikiangalia huu mkoba hata akina Wema Sepetu anatembea nao.
Asante. Ni kweli wanaielewa,
Si umeuona mwenyewe? Kabisa.
yani wanaielewa. Tuna soap dish,
Mama hebu naomba tuendelee kuwaonyesha Watanzania vitu ambavyo viko hapa.
tuna soap dish. Watu wanashindwa kuelewa ni nini. Hii inatunza sabuni kwa sababu ina matobo mengi.
Matobo mengi.
Maji yanatoka kwa haraka, sabuni yako inakaa kwa muda mrefu. Oh, mimi nikiogea sabuni fulani ndani ya wiki imeisha.
Imeisha.
Sehemu unapohifadhi, yes, maji yanatoka wapi?
Tunatumia plastiki zile.
Inatakiwa ichuje maji.
Ndio. Sawa sawa.
Bado tunaendelea kuenzi. Tunatumia hii vesi. Hii vesi ina kazi nyingi. Unaweza ukaweka vijiko, miswaki, peni, mama kaweka anja, miko jikoni, ofisini kawekewa peni.
Ndio.
Kwa hiyo ina kazi nyingi.
Sawa sawa. Na imetengenezwa kwa kutumia bendera ya Tanzania kabisa.
Na bei zetu kama ulivyosema.
Tunaona hapa kuna Utanzania humu ndani.
Yes. Kabisa, uhalisia wenyewe.
Hongera sana.
Asante.
Tuirudishie.
Tuna hii ya kuwekea tishu. Hii ni kwa ajili ya kuwekea tishu.
Aisee, mama wewe ni noma. Hii ya kuwekea tishu kwa wale dada zetu wa baa pale, mmeonyeshwa kwamba pia kwenye sehemu za vyakula, si ndivyo?
Unaweka tishu ya kisasa. Yaani mtu akija pale kula anasema yes, hii ya kuwekea tishu, hicho chakula chenye kikoje?
Kime kama kitu chenye kisafi hiyo.
Asante. Yaani hichi, asante, hichi tu cha kuwekea tishu.
Unaweza kumuuza hata chakula mtu 7,000 10,000.
Chakula kinakuwaje?
Naona kuna design ya chupa moja nataka unionyeshe hapa design ya chupa hii.
Kwa sababu tuko kikundi tumegawanyika. Sasa naomba aendelee mwenye idara ya kule kwenye chupa.
Aendelee mama. Sawa.
Na mama yuko pale naye anazidi kusokota, utaona anavyofanya kazi na mikono yake.
Bwana Fresh TV bwana, tumesema sio mbaya. Kuna dada yetu hapa ndio yupo kwenye upande wa chupa. Njoo dada yangu, njoo na chupa moja hapo. Njoo na chupa tu tuwaonyeshe.
Unaweza ukaona umri wa mama pale, alafu binti anakaa nyumbani ana nguvu zake zote.
Tutaenda kuzungumza na mama.
Imagine.